Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amemteua Othman Masoud Othman kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi amefanya uteuzi huo kwa mujibu wa uwezo aliopewa chini ya kifungu namba 39(3) cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 baada ya kushauriana na chama cha ACT Wazalendo. Uteuzi huo umefanyika kufuatia aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad kufariki dunia Februari 17 katika hospitali ya taifa Muhimbili wakati akiendelea kupatiwa matibabu, ambaye alishika nafasi hiyo baada ya kuapishwa na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi mnamo Disemba 8 mwaka jana. Kufuatia taarifa ya uteuzi huo kwa kuzingatia matakwa ya kifungu cha namba 9(3) cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kinachosema kwamba muundo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar utakuwa wa umoja wa kitaifa na utendaji wa kazi zake utafanywa katika utaratibu utakaohakikisha kuendelezwa kwa umoja nchini na lengo la kufikia demokrasia. Makamu wa kwanza mteule Othman Masoud Othman aliwahi kuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar katika miaka mitano ya kwanza ya Dr. Shein. Uteuzi huo umeanza leo tarehe mosi Machi na sherehe za kumwapisha makamu wa kwanza wa rais zitafanyika kesho tarehe 2 Machi 2021 saa 4 asubuhi katika ukumbi wa Ikulu Zanzibar. Thoibali, Zenji TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.